E bwana, hali gani mtazamaji wa Kubwa la Maadui TV, mitamboni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Leo tupo na moja kati ya waigizaji ambao wapo nyumbani kwetu na pia wanafanya vizuri sana, na si mwingine, leo nipo na Monalisa ambaye tutapiga naye story tupate kujua mengi zaidi kumhusu, maendeleo ya kazi yako vipi na hali halisi, changamoto zinakuwa ni zipi katika kazi yake ambayo anaifanya. E bwana, kikubwa kaa chonjo, kaa tayari. Vipi hali?
Safi, sijambo.
Uko poa? Naona umependeza pendeza siku ya leo mama.
Ah, kupendeza ni kawaida yangu.
Kawaida yako.
Ndio.
E bwana, hapo na swali kidogo la kukuuliza. Kupendeza kawaida yako, wewe kwa siku unapendeza tu gharama ya chapchap shilingi ngapi?
Gharama chapuchapu, mimi sivagi vitu vya gharama nyingi, lakini napendeza, muonekano ndo kila kitu.
Ndio, ndio.
Huwezi ukasema oh, nivae sijui milioni ngapi, nivae sijui dala ngapi, bila kupendeza bure.
Kwa unaweza ukavaa vitu vya gharama lakini pia usipendeze.
Usipendeze.
E bwana, unyama sana.
Kama jinsi unavyoniona ndo nilivyo, napendezaga tu.
Ndio. E bwana, safi bwana, mimi nimependa sana.
Basi.
Lakini leo lengo la kukuita hapa bwana, mimi nataka tuzungumzie kuhusu kazi ambazo unazozifanya na pia maendeleo ni yapi. Kumekuwa na changamoto nyingi dhidi ya wanawake katika kazi hii ya filamu. Wanawake wengi wanakuja alafu tena wanapotea. Kwako wewe, changamoto hii au hali hii inasababishwa na nini?
Niseme kwamba kila kazi inahitaji uvumilivu.
Ndio.
Tuachane kwanza na mambo ya sanaa sijui nini, yaani kila kazi inahitaji nini? Uvumilivu, na hamna kazi ambayo inakosaga changamoto.
Ndio.
Kila kazi ina changamoto na ina changamoto zake, yaani kulingana hasa na matabaka.
Ndio.
Kama mimi uigizaji, tuseme tu nilikuwa nimesimama kwa muda, ila kwa sasa nimeanza na nipo na kundi kama ile jinsi ulivyoiona pale.
Ndio.
Kwa hiyo tupo point na sijakuwa na changamoto yoyote ile. Changamoto ilikuwa tu ni vile ambavyo nilikuwa nasitisha.
Ndio.
Yeah.
Sasa kwa wenzako wale ambao wapo kwenye game, walikuwepo kwenye game lakini pia sasa hivi wamepotea. Kwa tafakari yako unahisi vikwazo vizima au vikwazo vikubwa katika game la filamu vinatokea wapi mpaka mabinti wengine au wadada wengine wanashindwa kuendelea?
Oh, kila mtu ana changamoto yake. Siwezi nikasema eti nianze taje changamoto za watu wengine, sijui.
Ndio.
Yaani tuseme tu katika kazi ya uigizaji.
Ndio.
Ni changamoto tu ndogo ndogo ambazo zinatokea nini, ila sio kubwa. Kama sisi wanawake, unakuta mtu mfano director anakuhitaji, unakataa, labda ndio inakuwa sababu ya kusema kwamba mimi naacha au nasitisha kwanza kidogo, sihitaji nini nini na nini kama hivyo.
Sio kubwa.
Lakini changamoto ni sijui wanaacha kwa nini.
Labda kwako wewe ushawahi kutana na changamoto gani ambayo kidogo ilitaka kukurudisha nyuma?
Kuhusu mimi changamoto ambayo ilitakaga nirudishe nyuma,
Ndio.
maisha yangu tu.
Yapoje, labda mtu aelewe na ajifunze.
Maisha yangu yapoje?
Na ajifunze kupitia wewe.
Mimi maisha yangu bwana yapo sawa, ila wazazi tu ndio walikuwa hawataki. Yaani ikapitikana, ikabidi mimi nikae chini kwanza nisitishe, niwaombe.
Ndio. Ndio.
Yaani ndo changamoto tu hiyo kubwa.
Kwa tuseme kwamba wazazi walikuwa hawataki ufanye kazi hii.
Walikuwa hawataki, ila kwa sasa wananisapoti na nashukuru Allah anaingilia kati.
Ndio. Okay, sawa. Na labda changamoto kama hizo ambazo zinawakuta nyie kwa wazazi ambao wanaotulea, sawa, mnawezaje kuzitatua?
Mara ya kwanza ni vigumu.
Ndio.
Mfano kama ukumshirikisha mzazi, unaenda from nowhere unacheza filamu, lazima atakuona. Ni vitu ambavyo vinatembea mtandaoni na vina trendi kwa watu, haviwezi kosa kuonekana. Cause akiona lazima apane.
Ndio.
Na itafikia hata hatua ya kusema kwamba labda akukataze, labda aseme, itafika hata hatua anakupiga kabisa, kwa sababu mtoto kwa mama hakui.
Ndio. Akui.
Yeah. Kwa hiyo lazima sasa urekebishe ile sehemu, ukae chini, hamna nini, ni hivi na hivi mama, nahitaji kazi. Kama ni mwelewa kweli, anafahamu maisha ni nini, atakubali.
Okay.
Kama ni yule Nisitusi wa maza.
Au tuseme kama ndo yule, nitumie kauli, kuna wale wazazi ambao maisha ya kileo hawayaoni, wana bado wanatazamia ile ya nyuma.
Yaani okay. Yaani tuseme kwamba wale ambao hawaelewi nini maana kuishi ndoa, ambao hawakubali.
Ndio.
Yeah, hawakubali game ya kuigiza, sijui muziki, wengine kuwasapoti watoto, lakini yule ambaye anauelewa, hata mwanangu akifanya hivi anajimudu au anakubaliana na matokeo yote, anakubali vizuri.
Ndio.
Na kwa sasa tu niseme mamangu mimi ananisapoti.
Okay.
Yeah.
Sasa kuna wale wadogo zenu ambao wakiambiwa acheni kufanya hichi, bado wenyewe wanakifanya kwa nguvu. Sasa na kitu gani ambacho mnaweza mkawaambia mkiwa kama dada zake?
Kama dada zao. Mimi niwaambie tu kwamba mimi naweza nikawaambia kwenye haya maisha baraka ni kitu cha muhimu sana.
Ndio.
Baraka. Yaani ukibarikiwa tu na familia na Mwenyezi Mungu anatambua kwamba hii kazi kweli anaipenda na ataiweza, ni kitu cha muhimu sana. Na useme tu sasa hivi hata tuwashauri vipi, ni vitu ambavyo wanaanza chukulia kama ni ulimbukeni na sio ulimbukeni. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba mimi siwezi nikasapoti mtu kutokusapotia na mama.
Ndio.
Yeah, mimi kama mdogo wangu kabisa, hata na mimi nachapa.
Kwa labda kuna siku ambayo sio kukaa nini ukakutana na binti au dogo yoyote yule anayekuja kukuletea malalamiko kusema kwamba bwana, mimi mzazi amenikatalia nisifanye hiki. Siku kama hiyo ishawahi kutokea?
Ndio.
Ishawahi kutokea. Labda kwa namna ambavyo sasa ulimshauri dogo, alichukuliaje ushauri wako?
Mimi nishawahi kuambiwa hivyo.
Ndio.
Nishawahi kuambiwa na alikuwa dogo fulani. Ikabidi tu nimwikalishe chini, maana ni mdogo wangu. Siwezi nikamsikia aibu wala yeye. Labda yeye anisikie aibu, lakini mimi sio vitu vyangu. Ilibidi tu nimshaurie.
Inabidi umshauri.
Yeah. Kwa hiyo unahitaji hayo mashauri?
Lakini pia hata mimi unaweza kanishauri pia kama jinsi ulivyomshauri nduguyo pale, labda ulimshauri kitu gani ambacho anatakiwa kuzingatia ili kesho na kesho kutwa maisha yake aje kuwa bora siku zinazokuja?
Mimi nilimwambia je, kama ana nia pia kupambana. Mzazi siku zote ni mtu ambaye anamsikiliza mtu, na akikaa naye chini vizuri akaongea, lazima atakubali na lazima atasema kwamba na sapoti ya, tena kwa moyo mkunjufu kabisa.
Ndio.
Ndio jinsi nilimwambia.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nimependa sana, lakini kitu kimoja ambacho pia nataka tukizungumzia japo kwa uchache ni katika upande wa mahusiano. Vipi kwako wewe, je, upo kwenye ndoa au vipi?
Ya, nipo kwenye mahusiano,
Lakini haupo kwenye ndoa.
kwenye ndoa. Tuyaache haya.
Tunayachaje wakati unajua wewe una upeo mkubwa au una watu wengi ambao wanakutazama, sawa? Na kuna watu ambao wanaiga maisha ambayo unayoyapitia katika upande wa filamu au zile nafasi unazozicheza kwenye filamu, sawa? Kuna vitu ambavyo wanavyojifunza, na pia wengi wangetamani kusikia kuhusu pia lifestyle yako ambayo unaishi nayo nyumbani, ili mradi pia wazidi kujifunza na wazidi pia kujitengenezea mafansi wengi. Labda kwako wewe umesema kwamba upo kwenye mahusiano, lakini nimekuuliza pia, je, upo kwenye ndoa? Hapo kidogo umekwepa.
Kuhusu maisha halisi ya nyumbani, mi sijui nisemeje, kwa sababu hiyo sasa inakuwa tuseme ni umbea, tunaanza ingilia kuchimba sana, tupunguze.
Umbea. Au umbea gani sasa, wakati ni kitu ambacho kinatakiwa watu wasikie na wajifunze pia. Unajua kuna watu ambao kuna maisha ambao wanaishi au kidogo mnataka kufanana tuseme uhalisia wa maisha, lakini huenda wewe ulipata ufumbuzi wa maisha unayoishi na ukaamua kuishi na leo pia unaishi vizuri, lakini pia wenyewe yale maisha ambayo mnayofanana hajawahi kupata mwanga wowote ule ambao labda kidogo unampa ujasiri na kuzidi pia kupiga hatua. Labda kwa kitu ambacho unaweza kukizungumza hapa pia kinaweza kikamjenga na kusema kwamba kumbe mimi nilikuwa na feli, lakini nikifanya kumbe hivi maisha yangu mimi yanaweza kaenda vizuri.
Mimi niseme kwamba baadhi ya maisha yangu mimi nimeshayatoa na nimeshazungumzia tu sana, kama watu yani, kama watu ni wakunielewa, wanasikia wanaelewa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui unanifuata?
Ndio.
Wanasikia na wanaelewa, kama ni watu wa kunielewa kweli.
Ndio.
Yaani mimi na tuseme kwamba familia yangu mimi Inanisapoti. Sisemi kwamba oh naishi vibaya, mi naishi vizuri na familia yangu. Pia nina mchumba.
Una mchumba.
Sijui kama unanielewa.
Ndio.
Kuhusu mambo ya ndoa tuyaache pembeni kama jinsi yalivyo.
Au sawa, hapo tutaelewana. Umesema una mchumba, yani hivi karibuni unaenda kuingia kwenye ndoa.
Sijasema hivyo.
Ila
Mimi nimesemaje?
una mchumba. Ila masuala ya ndoa tuweke pembeni.
Yeah.
Sasa hapo mimi kuna kitu sijielewa. Sasa mchumba na ndoa, je, ndoa uliwahi kuingia kwenye ndoa ndo mpaka tuache pembeni au vipi?
Sijasema hivyo. Yaani nasema kwamba maisha ya uhalisia mimi baadhi nimeshasema.
Ushasema.
Yeah.
Lakini sasa hivi
Kama nitaingia kwenye ndoa ni majaliwa.
ni majaliwa.
Kama nina mchumba ni majaliwa pia.
Lakini umesema hapo una mchumba.
Yeah.
Mchumba unaye.
Ndio.
Okay, sawa. Tuanzie hapo hapo kwenye mchumba hapo. Umejua kwa sasa hivi kuna changamoto ambazo zinaendelea katika mitandao au katika maisha uhalisia wa mwanadamu. Sawa? Hususan kwa nyie wanawake. Baadhi ya kauli za watu wanadai kwamba nyie ambao mna superstar au ambao nyie ni masuperstar mnafanya kazi zenu ambazo zinaonekana mitandaoni, baadhi yenu pia kuna kona changamoto pia katika mahusiano hayadumu. Sasa kwako wewe una kitu gani ambacho unaweza kukirekebisha hapa?
Wanaosema kwamba eti mahusiano hayadumu wanaongopea.
Ndio.
Kwa sababu natambua kwamba kitu kinachopenda ni moyo.
Ndio.
Na moyo ukipenda, yani hata upake nini, eti wewe tuseme napaka sabuni kwenye moyo uterezi uje nimwache, haiwezekani.
Ndio.
Unaona? Kwa inategemeana maisha halisi na ya kwenye movie vinaendana.
Ndio.
Unaona? Na mastaa, tuseme mastaa kama mastaa, nao wana mioyo.
Wana mioyo.
Yeah.
Kwa labda tuseme sasa kashifa hizi zinatengenezwa hivi kwa nini labda?
Kwa sababu kufatana labda uhalisia wa movie, wa filamu zetu au vitu vyetu na uhalisia wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Labda.
Sasa ukweli mzima ni upi kwako wewe?
Kwangu mimi niseme kwamba yanadumu. Kila kitu kinadumu kwenye maisha.
Yanadumu. Okay.
Yeah.
Labda njia pekee unayotumia kuprotect, kulinda mahusiano yako unatumia njia gani?
Yoyote ile tunatumia.
Yeyote.
Sasa kwa mtu ambaye ninampenda wewe, najua hiyo.
Sasa mi labda nikupe mtihani katika interview hii. Ikitokea yule ambaye unayempenda wewe amesema kwamba mimi nataka uache kazi unayoifanya ya filamu hii, ufanye kazi zingine, utachukua uamuzi gani?
Kwanza mwenyewe anaigiza.
Okay.
Yeye mwenyewe tu, yeye mwenyewe star.
Mwigizaji yeye mwenyewe star.
Mi mwenyewe, yeye mwenyewe star alafu mi star.
Wewe mwenyewe star.
Sasa nikatazie kwa nini?
Tuibie kasiri hapo mwanangu. Ni nani huyo star ambaye sisi hatujamfahamu?
Jamani.
Tuibie siri, unajua watu wengi hawafahamu au mimi mmoja hapa sifahamu. Huenda ni mtu ambaye anaweza kaa pia ni kaka yangu.
Ya, hapana, sidhani. Sidhani kama ni kaka yako.
Ni nani labda wewe shemeji yetu tumfahamu, yale mradi pia tunapokutana naye tunaweka ulinzi kabisa, unajua kwamba hata wewe shemeji yangu wewe.
Mimi najua kwamba sio mara ya mwisho kuonana.
Ndio.
Ipo one day nitamtaja. Kwa sababu bado maisha yanaishi, yanaendelea.
Utamtaja.
Ndio.
E bwana, sawa. Tuseme mpaka umekutana na shemeji, nitumie kauli ya shemeji. Shemeji hapo nyuma alikuwa na watu wengine, tuseme hivyo, mpaka amefikia kwako, aidha pia ulikuwa wa kwanza. Labda mtu sasa angetamani kusikia shemeji, japo utoe sifa zake kwa sekunde 30 tuzisikie kutoka kwako.
Mimi niseme tu yuko sawa, yuko strong kama jinsi nilivyokuambia, naye ni mwigizaji.
Ndio.
Yeah, ndio sifa zake hizo.
Ndio sifa zake.
Mengine hayo pazia
Pazia au tutakuja kuyasikilizia siku nyingine.
siku nyingine.
Eh bwana, nimependa sana. Basi neno moja kwa watu ambao wanakutazama na mashabiki zako ambao wanapenda kazi zako unazozifanya.
Mimi niseme kwamba wasikose kusubscribe channel yenu na wasikose kulike, kucomment.
Ndio. Ndio.
Na ni Monalisa hapa yupo na yeah.
Kubwa la Maadui TV. Eh bwana, unyama mwingi sana. Eh bwana, mimi niseme kwamba kwa leo acha tuishie hapa. Ulikuwa nami mwanzo mwisho, the next MVP in Tanzania. You can call me M bwana. Na nyuma kamera nipo na KZ Mnyama. Ciao.